Karibu. Ukuaji wa ubongo wa binadamu ama mwanadamu ni mchakato mrefu ambao huanza tangu pale mtoto anapoanza kukua ama fetus tumboni kwa mama yake, na mengi huendelea ikiwa ni pamoja na ukuaji huu hata pale ambapo mtoto anazaliwa. Sasa miongoni mwa magonjwa ambayo yanaweza yakatokea pale ambapo mchakato huu unakuwa haufanyiki vilivyo ni pamoja na kupooza kwa ubongo ambao ugonjwa huu hutokea zaidi kwa watoto na inaelezwa kuwa zaidi ya watu milioni 17 duniani wameathiriwa na ugonjwa huu. Tutapata kufahamu zaidi kuhusiana na hili ikiwa leo hii ni siku ya uelewa zaidi kuhusiana na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo, yani World Cerebral Palsy Day, na tuko hapa na daktari bingwa wa magonjwa ya ubongo na watoto Dr. Edward Kija kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Karibu sana Dr. Kija.
Asante sana.
Naam, kufahamu zaidi kuhusiana na ugonjwa huu, kwanza pengine tunaposema kupooza kwa ugonjwa au kupooza kwa ubongo, ni nini ambacho tunamaanisha?
Ubongo ndio kiungo katika mwili wa binadamu ambacho kina ratibu taratibu zote katika mwili wa binadamu. Ingekuwa kama ni serikali basi tungesema ubongo ndio ikulu, alafu vitu vyote vinakuwa vinaratibiwa na ikulu ambayo ndio ubongo. Sasa ubongo unapopata shida ya kupeleka taarifa kwa ajili ya kuratibu kazi zingine za viungo, ndio hiyo tunasema ubongo unakuwa umepooza, au kwa Kiingereza ndio inaitwa cerebral palsy.
Kuna aina mbalimbali za kupooza ama ni unapopooza inakuwa ni usawa?
Sasa kuna aina tano tofauti za kupooza kwa ubongo ambazo zinategemea na ubongo umeathirika katika eneo gani. Kuna aina ya kwanza ambayo kwa Kiingereza tunaita spastic, ambayo hii inaathiri sehemu ya mbele ya ubongo, sehemu ya juu ya ubongo ambayo kwa Kiingereza tunaita cerebral cortex, ambayo hii ndio ambayo inatoa taarifa kwamba viungo vifanye nini, mikono ifanye nini, miguu ifanye nini. Kwa hiyo ndio tunaita spastic. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni ambayo inaathiri sehemu ya katikati ya ubongo ambayo kwa Kiingereza tunaita basal ganglia, ambayo hii kazi yake ni kuhakikisha viungo vingine au unapotaka kwa mfano kunyoosha mkono, hii inatoa taarifa misuli gani ikaze, misuli gani iachie. Hiyo ndio kazi yake. Baada ya taarifa kutoka kwenye sehemu ya juu ya ubongo, hii ndio inaratibu sasa misuli iweze kufanya kitu gani. Kwa hiyo hii ndio tunaita kwa Kiingereza dyskinetic, ambayo hii ni aina ya pili ya kupooza kwa ubongo. Na aina ya tatu ni ile ambayo inakuwa inaathiri sehemu ya nyuma ya ubongo. Hii sehemu ya nyuma ya ubongo au kwa Kiingereza inaitwa cerebellum. Hii kazi yake ni kuratibu viungo viende kwa kasi gani na viende kwa uwiano gani. Kwa hiyo na yenyewe ikiathirika ndo napata hiyo aina ya tatu ya kupooza kwa ubongo ambayo tunaita ataxic. Sasa kwenye ile dyskinetic ziko za aina mbili ambazo tunaongeza zinafika tano, ambayo kuna ile ya misuli inakuwa inakaza tu na wagonjwa au ukiona watoto wanasema mtoto wangu anakakamaa sana, ni kwa sababu misuli inakuwa imekaza, ambayo tunaita dystonia. Na nyingine ambayo ni viungo vinakuwa vinacheza muda wote lakini bila kuwa na uratibu wa mtu mwenyewe, viungo vyake tu vinacheza, ambayo tunaita chorea. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti za kupooza kwa ubongo ambazo zinategemea ni sehemu gani ya ubongo ambayo imepata madhara.
Sasa na nini kinasababisha sasa kupooza kwa ubongo?
Kwa hiyo kupooza kwa ubongo kuna sababu nyingi. Kuna sababu za ambazo ziko kwenye ubongo wenyewe kwa maana ya kwamba mtu anazaliwa nazo, na hizi ni sababu za kimaumbile ambazo inaweza ikawa ni shida kwenye vinasaba au jenetiki ambapo zinaathiri katika hatua za awali kabisa wakati ubongo unatengenezwa, kwa ubongo unakuwa hautengenezwi vizuri. Hiyo ni aina ya kwanza na kuna aina tofauti tofauti. Aina ya pili ambayo kinaweza ikasababisha ubongo kupata madhara ni kwamba ubongo wenyewe umeundwa vizuri, lakini kuna shida inatokea Wakati wa ule ubongo unapotengenezwa. Na hii inaweza ikatokea wakati mama akiwa yuko mjamzito, iwapo atapata changamoto aidha za maambukizi au za presha kupanda sana au presha kushuka sana, ambapo inaweza ikapelekea damu inayokwenda kwa mtoto kupitia kwenye lile kondo la mama ikawa pungufu, ubongo ukapata madhara.
Ndio.
Kingine kinaweza ikatokea wakati wa kuzaliwa, na hii ndio ina kwa sana sana kwa nchi kama zinazoendelea na nchi ya kwetu inachangia kwa kiwango kikubwa, iwapo mama atapata uchungu ambao utachukua muda mrefu au atapata uchungu ambao tunaita uchungu pingamizi, kwamba njia ya mama imekuwa ndogo au imeshindwa kufunguka vizuri, au mtoto akawa mkubwa akashindwa kutoka vizuri, kwa hiyo uchungu ukachelewa.
Ndio. Ndio.
Na mtoto anapozaliwa akachelewa kulia, au tunasema kwamba mtoto akazaliwa akiwa amechoka, hiyo pia inaweza ikapelekea mtoto akapata tatizo hilo la kupooza kwa ubongo.
Kwa maneno mengine ni kwamba mama anapokuwa mbali na huduma za afya, sio manake?
Yes. Kwamba mama anapochelewa kupata huduma, kupata kwenda kujifungua.
Kuwahi kwa wakati.
Sababu nyingine ni mtoto anaweza akawa amezaliwa vizuri, mama amejifungua vizuri kabisa, lakini mtoto akapata shida baada ya kuzaliwa. Na sababu kubwa inayochangia ni mtoto anapopata manjano, kwamba mtoto akapata manjano na ambayo hayakutibiwa kwa haraka, hii pia inaweza ikapelekea mtoto akapata hili tatizo la kupooza kwa ubongo. Kingine ni mtoto anapopata maambukizi baada ya kuzaliwa, na maambukizi yanaweza akawa maambukizi ambayo yanaathiri ubongo ambayo tunaita yanaitwa homa ya uti wa mgongo, inaweza ikapelekea mtoto akapata hiyo shida ya kupooza kwa ubongo. Au malaria kali. Anapopata malaria kali akiwa yuko mdogo pia inaweza ikapelekea akapata kupooza kwa ubongo.
Akiwa mdogo.
Na kingine kikubwa ni mtoto anapozaliwa njiti. Mtoto anapozaliwa njiti au anapozaliwa kabla ya ile miezi inayotakiwa kwa ujauzito, inamweka katika hatari nyingi, na hatari mojawapo ni hiyo ya kupelekea yeye kupata ili tatizo la kupooza kwa ubongo.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Na mzazi anaweza akafahamu vipi ama kuna dalili zozote ambazo zinaweza zikamjulisha kwamba mtoto wake anapitia tatizo hili?
Anaelekea huko labda pengine.
Dalili kubwa ambayo mzazi ataiona ya kwanza ni kuchelewa katika zile hatua za makuzi. Na kikubwa kabisa ni mtoto anachelewa kukaza shingo, ambayo inakuwa ni dalili ya mwanzoni kabisa mama anaweza akaiona kwamba tunategemea mtoto akishafikisha raundi miezi 3 mpaka miezi 4 shingo iwe imekaza, lakini mtoto akiwa anachelewa kukaza shingo, hiyo ni dalili ya awali. Dalili nyingine ni kwamba mtoto anachelewa kugeuka. Kwa kawaida mtoto akishafika hiyo miezi 3 anaweza akiwa amelala chali akajigeuza mwenyewe akalala kwa kifudifudi au yes, au akiwa yuko kifudifudi akageuka akalala chali.
Miezi 3.
Ukiona mtoto amefika hiyo miezi 3 4 bado hawezi, hiyo bado ni dalili ya awali kwamba mtoto anaweza akawa anapata changamoto ya kupooza kwa ubongo. Inafuata hapo sasa mtoto anachelewa kukaa.
Ndio.
Tunategemea mtoto aanze kukaa akiwa na miezi 6, aweze kaa mwenyewe na akijiachia mikono akiwa amechelewa kukaa, na akiwa anachelewa kutembea, anachelewa kuzungumza. Kwa hizo zote ndo zinakuwa dalili kwamba mtoto anaweza akawa amepata changamoto ya kupooza kwa ubongo. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba ubongo ndio unaratibu taratibu zote, kwa hiyo hizo taratibu zote pia zinaratibiwa na ubongo, ndio maana zinakuwa zinachelewa.
Yeah. Sasa maanake kuna vitu ambavyo sasa mtoto ubongo ukishapoza hawezi tena kuvifanya kama ilivyo kwa watoto wengine, sio? Ni vitu gani hivyo?
Kwa hiyo sio kwamba anakuwa hawezi, ila vinachelewa. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, kila kitu ambacho mwanadamu anafanya, kile ambacho tunafanya kwa utashi wetu, kama sasa hivi tunazungumza, zinatoka kwenye ubongo, na vile ambavyo tunafanya bila utashi wetu.
Yeah.
Kwa mfano, moyo wako sasa hivi unapiga, unapumua, lakini haufikirii koja sasa hivi nipumue au sasa hivi moyo wangu upige.
Ndio.
Wewe hauna utashi wa kuamua moyo wangu upige, moyo wangu usipige, lakini hivyo vyote vinakuwa vinaratibiwa na ubongo. Sasa ubongo unapopata madhara, hizo hatua zinachelewa. Kwa hiyo kwa mfano watoto anachelewa kutembea, kwamba badala ya kuanza kutembea kati ya mwaka mmoja na mpaka mwaka mmoja na miezi 8, anaweza akaanza kutembea na miaka 3 au miaka 5, kutegemeana na ubongo umeathirika kwa kiwango gani. Tunategemea mtoto aanze kuzungumza maneno machache akiwa mwaka na nusu mpaka miaka 2, aanze kutengeneza sentensi, yeye anaanza kuzungumza akiwa na miaka 6. Kwa hiyo hatua Hatua za ukuaji anazifikia, lakini kwa kuchelewa. Ila kuna baadhi ya watoto ambao wameathirika kwa kiwango kikubwa wanaweza wasizifikie kabisa hizo hatua. Kwa hiyo kuna watoto ambao tunawaona kwa mfano wamepata madhara makubwa kwenye ubongo wake. Sehemu kubwa ya ubongo wake imepata madhara, kwa hiyo anaweza akawa anahitaji vifaa saidizi ili kuweza kumsaidia kutembea, aidha kiti cha magurudumu au kutumia hizi frame ambazo anaweza akashika akawa anatembea mwenyewe. Yeah.
Kwa upande huo huo wa matibabu na namna ambavyo inafanyika, inawezekana kwa mtoto kupona kabisa ama hali yake inaweza ikawa vipi pale ambapo atapitia hatua za matibabu?
Sasa tatizo la kupooza kwa ubongo huwa ni tatizo la kudumu. Na nikisema ni tatizo la kudumu, maana yake unapopata madhara kitabibu hatuwezi tukayaondoa kwamba yakaondoka yakawa hayapo tena. Huwa ni tatizo la kudumu. Sasa inategemea huyu mtoto amepata madhara kwa kiwango gani. Kuna wale ambao wamepata madhara kwa kiwango kidogo, wanapokuja hospitali tunawapatia matibabu, hatua za ukuaji zinachelewa, lakini wanaweza kuzifikia na wanaweza wakawa wanaishi maisha kama mtu mwingine wa kawaida. Wale ambao wamepata madhara kwa kiwango kikubwa, wao sasa wanakuwa wanahitaji vifaa saidizi ili waweze kufanya shughuli zingine za kimaisha. Kwa hiyo nilikuwa nasema vifaa saidizi hivyo ndio vinahusisha kama viti vya magurudumu ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye kwenda shuleni, kwenda kufanya shughuli zingine za kijamii. Na wanaweza wakawa wanahitaji dawa ambazo tunawapatia kwa ajili ya kupunguza misuli kukaza. Kuna wengine wanakuwa wanapata changamoto kwenye kula na kumeza, na kuwa kila na akimeza anakuwa anapaliwa. Kwa hiyo tunaweza tukawasaidia wanaweza wakawa wanahitaji kufanyiwa operation ndogo kupunguza hiyo, au wanaweza wakapewa dawa kuwasaidia kwamba anapokula chakula asiweze kupaliwa na asiweze kupata maambukizi ya mara kwa mara ya kifua.
Sasa kuna msamiati ambao unatumika zaidi daktari, na wewe pia unafahamu. Sasa nilikuwa najaribu kufikiria ni kwamba ni kitu hicho hicho ama kuna tofauti. Mtindio wa ubongo na hiyo kupooza kwa ubongo, kuna tofauti yote ama ndio kitu kimoja?
Ni swali zuri umeuliza, na huwa linawachanganya watu wengi kwamba wanafikiri kupooza kwa ubongo ndio mtindio wa ubongo na mtindio wa ubongo ndio kupooza kwa ubongo. Ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanana. Mtindio wa ubongo maana yake ni ubongo unashindwa kufanya kazi yake vizuri kwa sababu mbalimbali. Kwa Kiingereza tunasema inaitwa intellectual disability. Na intellectual disability inaweza ikatokea kwenye mtu mwenye kupooza kwa ubongo.
Ndio.
Na inaweza ikatokea kwenye kwa mtu ambaye hana kupooza kwa ubongo. Kwa mfano, watu ambao wanapata maradhi ya jenetiki, kwa mfano Down syndrome ambayo inaathiri watu wengi katika jamii yetu.
Ndio.
Mtu mwenye Down syndrome ana mtindio wa ubongo lakini hana kupooza kwa ubongo. Kwa hiyo maana yake mtu mwenye utindio wa ubongo, ubongo wake unaweza ukawa kimaumbile uko sawa kabisa, hauna shida yoyote kimaumbile yake, lakini kutokana na shida zilizoko ndani za kijenetiki ndo zinamfanya yeye anashindwa kufanya maamuzi yake vizuri. Mtu mwenye kupooza kwa ubongo anaweza asiwe na mtindio wa ubongo. Kwa mfano ile nilikuwa natoa mfano kwa mtu ambaye anapata madhara kwenye ubongo wake ambayo yameathiri sehemu ya kati ya ubongo ambayo tunaita basal ganglia.
Yeah.
Sehemu ya juu ya ubongo ambayo inaitwa cerebral cortex ambayo ndio inahusika na ufahamu, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufanya maamuzi, inakuwa iko sawa sawa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa anapata shida tu kwenye kutembea kwa sababu misuli inakuwa misuli yake inakaza muda wote, lakini uwezo wake wa ufahamu, uwezo wake wa ufikiri uko sawa sawa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kurahisisha ni kwamba mtu mwenye kupooza kwa ubongo anaweza kuwa na mtindio wa ubongo na anaweza asiwe na mtindio wa ubongo.
Yeah.
Na sio kila mtu mwenye utindio wa ubongo ubongo wake umepooza.
Sawa sawa daktari.
Katika kumlea mtoto ambaye amepooza ubongo, ni mambo gani ambayo mzazi au mlezi anapaswa kuzingatia hasa katika kumsaidia ukuaji wake?
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watoto ambao wanapata shida ya kupooza kwa ubongo huwa inaambatana na changamoto zingine ambazo hizi changamoto zingine ndo zinaweza zikawa zinachangia kwa kiwango kikubwa kuathiri ile hali ya maisha ya mtoto. Kwa kikubwa ni kuangalia huyu mtoto ambaye amepata hii tatizo la kupooza kwa ubongo amepata madhara mengine yapi.
Ndio.
Sasa haya madhara ya kwanza, kwa sababu ubongo umepooza, anaweza akawa yuko katika hatari ya kupata kifafa. Kwa hiyo ni kuangalia kwamba huyu mtoto hajapata tatizo la kifafa, na kama amepata anatibiwa, kwa sababu tatizo la kifafa ukitumia dawa vizuri degedege zinakoma kabisa. Hilo la kwanza. La pili ni kuhakikisha kwamba hapati changamoto kwenye kula, kupata chakula, kwa sababu watoto ambao wanapata changamoto ya kupooza kwa ubongo huwa inaweza ikaathiri anapokula, anakuwa anapaliwa, na anapopaliwa anapata maambukizi ya kifua ambayo yanaweza akamfanya anakwenda hospitali mara kwa mara, analazwa, anashindwa kwenda shule. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata huduma stahiki za kuhakikisha kwamba anapokula chakula hapaliwi na hawezi kupata maambukizi ya kifua. Kuhakikisha hali yake ya lishe inakuwa iko sawasawa, kwamba anapokula chakula vizuri uzito wake unaongezeka na anakuwa vizuri. Kuhakikisha zile hatua za ukuaji zinakwenda vizuri, na hii inachagizwa na ufanyaji wa mazoezi wa mara kwa mara na vizuri, ili kuhakikisha zile hatua ambazo zimechelewa zinakwenda. Lakini cha nne ambacho nafikiri ni cha muhimu zaidi ni uelewa, kwa sababu changamoto ambayo tunaipata ni kutokuwa na uelewa wa hii hali. Inapelekea kuwa na imani nyingi potofu na familia zinaanza kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni hatari kwa mtoto. Kuepuka imani kwamba huyu mtoto atakuwa amelogwa au ametupiwa jini au kuna vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikapelekea huyu mtoto asiweze kupata huduma ambayo anastahili.
Sawa sawa. Na kuna uwezekano wowote kwa mfano kuna vitu vingine ambavyo labda anaweza akawa trained, akafanya kwa kiwango ambacho pengine labda isingekuwa ni hizo jitihada, kwa mfano kumwongezea labda uwezo zaidi kielimu au vitu vingine akafanya katika namna ambayo pengine asingefanyiwa hayo mafunzo ama hizo training asingeweza kufanya.
Unamaanisha kwa mzazi sasa?
Kwa mzazi ndio.
Yes, kwa hiyo kwa mzazi ni hiyo inafanyika kwenye hospitali nyingi kwamba mzazi anaelimishwa kuhusu tatizo la mwanaye na jinsi gani cha kufanya katika kumsaidia mtoto. Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, kuna aina tofauti tofauti za kupooza kwa ubongo, na hata watoto ambao wamepata aina moja ya kupooza kwa ubongo madhara yake yanakuwa yako tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi akaelewa kwa mtoto wake kitu gani anachostahili kufanya ili kuweza kumsaidia mtoto. Na hiyo inafanyika katika hospitali.
Namaanisha kuna namna ambavyo huyu mtoto anaweza akapewa mafunzo labda ikamwongezea uwezo zaidi, labda wa kama ni elimu ama kama ni ikamtengenezea namna ambayo pengine itahamisha lile tatizo lake katika ukubwa fulani, Kama kuna program maalum za
kama kuna program maalum.
kwa mtoto sasa, Yes.
kwa huyo mtoto.
Kwa hiyo kwa watoto wanasaidika hivyo. Kwa cha kwanza wanasaidika kwenye mazoezi tiba na wale ambao wanahitaji vifaa saidizi wanapatiwa. Na wale ambao wanakuwa wanaweza kujitegemea wao wenyewe katika huduma zao wanapewa mafunzo ya kufanya vitu ambavyo wao wanaweza. Kuna wengine wanasoma tu vizuri, wanakwenda sekondari, wanakuwa kwenye viti vyao vile vya kutembelea na anakwenda vizuri tu, anasoma, anapata taaluma yake. Na kuna wengine wanafundishwa mafunzo ya amali au ufundi stadi na wanaweza kufanya vitu mbalimbali. Kuna baadhi ya watoto wanatengeneza sabuni za kufulia, za kuogea. Kuna watoto wanatengeneza za kwa ajili ya kina mama, shanga na hereni ambazo wanaweza kauza. Kwa hiyo sio kwamba anakuwa tegemezi muda wote, akipatiwa mafunzo anaweza akapata ujuzi, akafanya shughuli ambayo inaweza ikawa chanzo cha kipato kwa familia.
Hali hii hapa nchini iko kwa kiasi gani? Hususan labda tukigusia pia kwa upande wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, wagonjwa hawa watoto ambao wanapata changamoto hii ni kwa kiasi gani wastani?
Kwa hiyo kwa takwimu za kwa Tanzania inakadiriwa kati ya watoto wawili mpaka watatu kati ya watoto 1000 ambao wanazaliwa wanapata changamoto ya kupooza kwa ubongo.
Na ukichukua takwimu za Tanzania, Tanzania inakadiriwa kwa wastani kuna watoto milioni 2 wanazaliwa kila mwaka. Kwa ukifanya mahesabu ya haraka haraka, tunakaribia kila mwaka watoto wanaopata tatizo la cerebral palsy sio chini ya 4,000 wanakuwepo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa kwa nchi yetu. Na kwa nchi yetu changamoto kubwa ambayo inachangia watoto kupata kupooza kwa ubongo ni changamoto za uzazi. Wamama kujifungulia nyumbani na wamama kuchelewa kufika kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo watoto wanazaliwa wamechoka au watoto wanazaliwa njiti kwa sababu mama hakuhudhuria vizuri kliniki wakati wa ujauzito, au mtoto amepata manjano hajatibiwa mapema. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nafikiri mmeona Wizara ya Afya na serikali inafanya kazi kubwa kuhakikisha huduma zinafika karibu kwa wananchi, wamama waweze kujifungulia hospitali, na iwapo kutatokea changamoto zozote basi matibabu yaweze kufanyika haraka.
Sawa, imewahi kutokea daktari kwamba kila kitu kimekwenda sawa eh? Kwa upande wa uzazi mtoto amezaliwa vizuri, mama amefika kwa wakati kwenye kituo cha afya, kila kitu kimekwenda vizuri, alafu mtoto akazaliwa akiwa na tatizo hilo. Imewahi kutokea?
Inawezekana. Ndio nilikuwa nasema sababu zipo nyingi. Kwa nchi yetu karibu 70% ni changamoto za uzazi. Lakini kuna asilimia 30, 20 mpaka 30 ambayo haihusiani na changamoto za uzazi. Na hii ndio nilikuwa nasema inaweza ikawa changamoto kwenye vinasaba au jenetiki, kwamba jenetiki tu za mtu mwenyewe bila we mwenyewe kujua zinaathiri maumbile ya ubongo wa mtoto. Na zikishaathiri maumbile ya ubongo wa mtoto, mtoto anazaliwa na ubongo ambao una madhara ambayo haya madhara yanakuwa ni ya kudumu. Kwa hiyo hiyo inatokea, ila ni kwa asilimia ndogo. Kwenye nchi ambazo zimeendelea ambapo wamepiga hatua katika kuhakikisha uzazi unakuwa salama zaidi na watoto wanaozaliwa wanakuwa hawapati changamoto zile za uzazi, shida yao kubwa ni hizo za genetic. Yeah.
Naam, asante daktari. Katika siku kama hii ambapo ni siku ya uelewa juu ya kupooza kwa ubongo, ni mambo gani ya muhimu kwa jamii kufahamu ili sote tuweze kuwa na uelewa mkubwa zaidi?
Kwa kikubwa ni kuelimisha jamii kuhusu hili tatizo ni nini, vitu gani vinapelekea, na kikubwa kabisa ni tatizo ambalo tunaweza tukalikinga. Tukishirikiana wote kama jamii kuhakikisha kwamba mama anapopata ujauzito anapata support kuhakikisha kwamba anahudhuria kliniki mahudhurio yake yote, anafanya vipimo vyote ambavyo vimeainishwa na wataalamu wa afya wakati wa ujauzito, na mama anapokaribia kujifungua maandalizi yawe yamefanyika kwamba huyu mama ataenda kujifungulia wapi na usafiri utakuwaje na nini kitafanyika ili kusiwe na ucheleweshaji. Na huduma za afya sasa katika vituo vyetu vikiwa ziko tayari kwa ajili ya kutoa huduma za dharura iwapo tatizo litatokea, hii itasaidia kupunguza karibu 70% ya hili tatizo kwa hapa nchini kwetu. Sasa inalobaki wale wachache ambao itatokea kama tutakuwa tumesha kinga ni kuwa na uelewa kuhusu hili tatizo na kuwa na mazingira ambayo yatakuwa stahiki kwa ajili ya kutoa vifaa saidizi na kutoa elimu maalum kwa watoto ambao wameathirika na kwa familia zao katika kuboresha kiwango cha maisha cha hawa watoto pamoja na familia zao.
Shukrani daktari. Leo kuna namna yote mwenyewe wadau mnaadhimisha labda?
Kwa hiyo bahati mbaya tuna maadhimisho makubwa ya kitaifa lakini kila taasisi kwa nafasi yake zimeandaa sehemu kidogo kwa ajili ya kuadhimisha na kusherehekea pamoja na familia na waathirika wa hili tatizo.
Shukrani sana.
Asante sana daktari kwa elimu hii na tunashukuru pia kwa kufika. Asante. Ni Dr. Edward Kija ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ubongo na watoto kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, tukizungumza zaidi kuhusiana na siku hii, siku ya uelewa juu ya kupooza kwa ubongo.
Kumi daima damda.